Momi jamani,
Uvomi.
mmekuyumuka?
Tumekuyumuka.
Karibuni sana leo katika msemo wetu wa tano. Tunaenda katika msemo wa tano wakati tunakumbusha wasomaji wetu wa kitabu cha Moto wa Chinalyiulo kwamba kitabu hiki kina mambo mengi. Mwanzoni kimeanza na historia ya Wamakonde, maisha yao toka mtu anazaliwa mpaka anakufa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kihistoria vinavyopatikana kusini, lakini pia kwa sababu ni Wabantu, basi wote tunaweza tukafaidika na historia iliyoko humu. Alafu mbele ndo kuna misemo yetu ile 219. Kwa hiyo nashauri kwa wale watakaosoma historia ya Tanzania, kitabu hiki kwao ni muhimu sana, na ndio maana tunaiomba serikali iangalie uwezekano wa kuingiza kitabu hiki kwenye mfumo wa mafunzo ya historia ya Tanzania ili watu wakitumia kama kitabu cha rejea au kitabu cha kiada au cha ziada. Basi msemo wetu wa tano leo unasema akanyilila pajoko akapata pakulungwa anakanyilila. Akanyilila pajoko akapata pakulungwa anakanyilila. Maana ya maneno akanyilila, mtu ambaye asiyeridhika kidogo chochote anachopewa. Pajoko, akipewa sehemu ndogo. Akapata, akipata pakulungwa, yaani sehemu nyingi, au akipewa kitu kikubwa zaidi, anakanyilila. Kwa hiyo analalamika kuwa hajapata kitu cha maana hata kama akapewa kingi. Maana ya jumla msemo huu ni kwamba asiyeshukuru kibaba hata akipewa pishi hashukuru. Ina maana ya kwamba mtu ambaye hana shukurani, hana shukurani tu. Matumizi yake, Wamakonde wameweka msemo huu kwa ajili ya kuwakumbusha watu kwamba ukipewa kitu chochote unatakiwa ushukuru. Wamakonde wana matukio ya furaha na ya huzuni. Matukio ya furaha ni kumnyoa mtoto, jando na unyago, ndoa na vitu vingine. Lakini matukio ya huzuni ni kama kipindi cha kifo, kipindi cha kuuguza na kipindi kingine chochote ambacho mtu anaweza akalia. Kwa hiyo Wamakonde wanatumia msemo huu kumwambia mtu anayekwenda kupewa, anapoenda kupewa pole kama anauguliwa au anapoenda kufupwa, yani yule ambaye amecheza watoto. Kwa hiyo akipewa na akionyesha hajaridhika na kile alichopewa, Wamakonde wanamkosoa. Kwa hiyo wanapenda kuwakumbusha watu kwamba ukipata kitu chochote kizuri, ukipewa kitu chochote na mtu yeyote, ushukuru hata kama kikiwa kidogo. Na ndio maana Makonde wanasema akanyilila pajoko akapata pakulungwa anakanyilila. Mmenielewa wajukuu zangu?
Tumekuelewa.
Asante sana. Huo ndio msemo wetu wa tano.
Tunaomba serikali yetu itumie kitabu hiki cha Moto wa Chinalyiulo kuwa kitabu cha rejea na kiada kwa somo la historia ya Tanzania na lugha ya Kiswahili.
Matunda wayayo mwana mama yo chiba unayo. Nankata.